Tuambie moment ya goli ulofunga dhidi ya Azam FC kwenye mchezo ambao umetamatika, ambao ulikuwa mchezo mgumu na tough na ilikuwa ni dabi pia.
Moment yangu ilikuwa nzuri kwa sababu kufungia timu kama hii kubwa kwa goli la kwanza inakuwa jambo zuri kwa upande wangu kama kijana. Kwa moment ambayo nilikuwa nayo pale, moment moja ambayo ya furaha.
Kabla ya kwenda kufunga goli lile, kuna namna ulienda mwanzoni kwenye kugombania mpira wa kichwa. Ni mwalimu anakuambia mazoezini kwamba zinapigwa foul au set pieces zozote uwe eneo la lango la mpinzani?
Yeah, sababu kwenye set pieces zinahitaji watu warefu. Kwa asilimia nyingi mwalimu huwa watu warefu wote anawaambia waende kwenye eneo la kufunga. Yeah.
Wakati mpira unapigwa, ulikuwa unajua position uliokaa kuweza kutokea matokeo chanya pengine?
Hapana, lakini mpira ni mchezo wa movement. Kama mwalimu anatuambia ushafika kwenye eneo kama lazima ufanye movement, sababu mpira unatakiwa kufuata wewe, unatakiwa ufuate. Yeah.
Mlikuwa mbele goli 2-1 mpaka dakika za 80 na kitu gani hasa mlikuwa mkihamasishana kwa dakika zile chache, lakini pia Azam walikuwa wanaonekana kuforce mashambulizi kwenye lango lenu?
Tulikuwa tunahamasishana kwamba tushapata goli la pili, inabidi tujue tucheze kitimu, tuzidi kuwa pamoja, tuzuie goli letu, tuweze kukeep mpira. Sababu unapokeep mpira ndio muda unazidi kwenda na unazidi kuwachanganya wapinzani. Yeah.
Watu hawakuwa kwenye ile moment ya kushangilia sana mara baada ya lile goli. Pengine kulikuwa kuna uharaka wa kutafuta magoli mengi zaidi.
Yeah, kwa sababu sisi mwalimu wetu falsafa yake ni kwamba tufunge tufunge hata ikiwa 10. Kwa hiyo sisi falsafa yetu ndio hiyo, tukifunga tunaendelea kutafuta goli lingine, goli lingine, kwa sababu unaweza kufika kipindi point zipo sawa, goal difference zikasaidia mtu kupata.
Ubingwa.
Yeah.
Matokeo yamekuwa pengine si rafiki kama mlivyotarajia. Mlitarajia alama tatu, hata mwalimu alizungumza pia kwenye press conference. Kipi hasa mlizungumza kama wachezaji, kwa sababu mtani wenu anaongoza, lakini pia mna mechi ambayo hamjacheza na pressure pia ikoje?
Tuliongea kama timu tusikate tamaa, tuzidi kwa kitu kimoja, kwa sababu draw bado sisi sidhani kama bado, yani sidhani kama huo kuwania ubingwa tayari tushatoka. Mimi naona bado njia inaendelea, bado tunapambana tu pamoja kwa tulishauriana tuzidi kwa kitu kimoja. Mechi ishapita, tuangalie za mbele tunafanyaje kupata matokeo ili kuweza kufika mbele zaidi.
Kuna namna yoyote ile mkiwa uwanjani, timu pinzani ikipata goli la mapema inawarudisha nyuma au kuwanyong'onyesha kama wachezaji?
Hayo ipo hivyo. Naisikia kila timu ikishaongozwa kuna ile hali ya kuja unyong'onyo, lakini inategemea na nyinyi mmejiandaa vipi na falsafa zenu. Lakini si falsafa yetu siku zote tukifungwa hata tufungwe 4. Haishi mpaka iishi.
Goli la Azam FC la kusawazisha la Zidane, namna ambavyo Faisal alipiga ile pasi, eneo la ulinzi ni kama wote mlikuwa mmeenda mbele. Iliwachukua kiasi gani kukubali kwamba okay, hata sisi pia tulikuwa tuna makosa?
Kutokana na nini hatuwezi kusema tupata matokeo turudishe timu nyuma, kwa sababu mwalimu wetu sio mtu wa kupaki basi. Mwalimu wetu hata ukifunga anapenda timu iwe juu, ndio maana tulikuwa tuna push timu juu, lakini kutokana na movement za mpira alifanya Zidane ikatokea ile akapata goli ikawa 2-2.
Mnaelekea kwenye mchezo mwingine dhidi ya Coastal Union, lakini kabla ya huko imeshachezeshwa draw ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mmepangwa na Al Masry ya kule nchini Misri. Maandalizi lakini pia ni timu ya namna gani, na pia mwalimu anawazungumziaje wapinzani?
Mwalimu wetu ni mtu wa kutoa taarifa tunacheza na mtu fulani, lakini mwalimu wetu ni mtu wa kufocus mechi inayofuata kushinda ya mbali. Kwa hapa sasa hivi yani maelekezo yake, mazoezi, video tunazoonyeshwa ni mechi ijayo.
Lakini mna malengo kimataifa.
Na malengo yapo. Mwalimu lengo lake kuchukua kikombe, kwa bado tunajiandaa, tunapambana ili kuweza kuwakabili wapinzani wetu ambao wajao katika shirikisho na kuweza kuendelea mbele zaidi kwenye nusu finali mpaka finali na kuchukua kikombe.
Mchezo dhidi ya Coastal Union haikuwa kuwa mechi rahisi sana mara kadhaa. Mnajiandaaje lakini pia wapinzani?
Tumejiandaa vizuri kwa sababu tunahitaji pointi 3. Falsafa yetu ni kwenda kupata pointi 3, sio draw wala kufungwa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwenda kupata matokeo.
Kuna namna yoyote baada ya kabla hata ya mchezo wa Coast, kuna mechi nyingine dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans pia ipo kwenye focus yenu na mindset yenu kama wachezaji?
Hapana, si focus yetu na mindset yetu ipo kwenye mechi ya Coast.
Na mchezo mkubwa, mechi kubwa, lakini kwamba kwa sasa pia hamuifikirii bado
Yeah, lakini focus yetu ipo kwenye hatuifikiri bado mpaka iishe ya Coast.
mpaka iishe, lakini moja ya mechi ambayo mnahitaji.
Mechi tunahitaji. Sisi mechi zote tunazihitaji. Coast, Yanga hao wanaofuata tena mbeleni tunazihitaji ili kuweza kuwania ubingwa.
Ni dabi lakini
Hatuwezi kuongelea dabi wakati tuna mchezo hapa unapata.
mashabiki mnawaambia kitu gani? Kwa sababu ni kama baadhi yao pia wamekata tamaa mara baada ya matokeo ya Mzizima Dabi.
Wasikate tamaa kwa sababu si bado tunapambana, tunajipanga, tunafanya mazoezi vizuri ili kuweza kupata matokeo zaidi. Kwa hiyo tunaomba wazidi kutusupport, wasikate tamaa, sababu sisi wachezaji wao hatujakata tamaa bado.
Una goli moja mpaka hivi sasa, pengine malengo kwenye mechi zilizosalia yafike mangapi? Kwa sababu umeshaanza kuonja utamu wa kushangilia.
Mimi kwa kama beki hata Mungu akinijalia hata goli 10 jambo la heri.
Kwenye mechi zilizosalia hata mechi 10.
Yeah. Mungu akinijalia kila mechi kufunga nitafunga.
Unatuma salamu kwa washambuliaji wakina Ahoua pia wana goli 10.
Nawaambia nije nikachukua mfungaji bora.
Kuna namna kiatu nakitaka eh?
Kiatu nakitaka.
Kweli? Kwa hiyo jitihada zitazidi.
Jitihada zitazidi.
Umeshamwambia mwalimu kwa mazoezini kukaba isiwe sana basi.
Nishaambia mwalimu sasa hivi kwenye mpira wa penalti nini waniachie.
Upewe. Shukrani sana.
Asante.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.